Niwapongeze kwa kuandaa mkutano huu ambao unafanyika katika mkoa wa Mbeya ukiwa umeandaliwa na viongozi wa Chama cha Madaktari Bingwa na Wabobezi wa Watoto wakishirikiana na madaktari bingwa wa watoto wa Nyanda za Juu Kusini, uongozi wa hospitali ya Kanda, ambapo kauli mbiu yake ni msingi wa maisha, uboreshaji wa matokeo ya afya kwa watoto. Hili ndio jambo la msingi kubwa. Hii kauli mbiu mlioiweka inawezekana ikawa endelevu au ikaboreshwa, lakini ukiitazama anaposema msingi wa maisha ni uboreshaji wa matokeo ya afya ya mtoto, kwa sababu bila mtoto hatuwezi kuwa tena na product ya mimi nilivyo. Maanake watoto wasipokuwa hakuna taifa linalokuja. Kwa hiyo tuwaombe sana tusimame kwenye msingi wa kwanza kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na afya bora, wanazaliwa wakiwa salama. Nimepita pale nje, tulikuwa tunakagua mabanda, kuna aina tofauti za product za watoto. Lengo kubwa ni kuhakikisha mtoto anapita salama, anakuwa salama, anakuwa na afya njema. Zile product zilizoko pale nje, nyinyi madaktari ndio mnaojua. Bahati nzuri nilikuwa nimeongozana na makamu wa rais, akasema tutarudi sisi wenyewe kwa sababu mnafahamiana kwenye utaalamu. Ni vema sasa angalau kuendelea kuhakikisha tunasimamiana. Kuna mkutano mmoja nilikwenda, kuna hizi wanaita taasisi zinazokuja na subsidies hizi za dawa za mazao. Nikagundua Tanzania tuna wagonjwa wengi sana. Yaani unapotangaza kwamba kuna biashara ya kitu fulani, maana siku hizi kuna kila mtu anatangaza product yake ya madawa. Na bahati mbaya sio ni nzuri, inawezekana tukawa tuna watu wengi sasa kutokana na uwezo na akili, lakini teknolojia wakawa na uwezo wa kuvumbua aina nyingi za dawa kwa ajili ya matibabu, lakini namna bora ya kudhibiti hizo dawa huko tunakokwenda, kwa sababu tunaweza kuwa tuna madawa mengine yakatuletea matatizo. Lakini imani yangu, wizara mpo, muendelee kutusimamia, kutuonyeshea njia vizuri ya hizi dawa ambazo tutakwenda kuzitumia na hizi subsidies. Lakini unakuta kuna mtoto wa darasa la 7 au form 4, kwa sababu amefika miaka 18 au 20, yeye ndo anakupa elimu ya afya ambayo hajasoma. Sasa hivi imekuwa wengi sana, anatembea na madawa yake, anakwambia hii imepita TBS, sio nani kaipitia, sio hivi kaipitia, hii ni dawa ya mtoto akinywa atapona, hii sio nini. Ni waombe madaktari, nyinyi ndio mna professional yenu, simamieni eneo lenu, na kwa sababu sera, sheria zetu, katiba yetu inalinda eneo la madaktari, wasituharibie eneo letu, kwa sababu tunachohitaji ni kuimarisha afya za taifa letu. Afya la Watanzania ndio afya ya taifa nzima, lakini ndio uchumi wa Watanzania. Niendelee kuomba madaktari mtusaidie kwenye eneo la watoto kusimamia, lakini ugunduzi wote utakayofanyika wa dawa yoyote, wa product yoyote, wa kifaa chochote, kwanza serikali pia ijiridhishe, kwa sababu eneo la watoto ndio eneo la msingi kama mlivyosema kwenye kauli mbiu wa taifa hili, wa maisha yote ambayo tunakwenda kuyaishi kupitia watoto wetu. Kwa sababu leo hii ukizaa mtoto, huko nyuma ilikuwa garantii ni ndogo, lakini sasa hivi tuna uhakika imeongezeka na kupunguza vifo kiasi kubwa vya watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe tunasimamia vizuri.
Mimi niseme kwa niaba yao, tutaendelea kujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, na kama ambavyo imesemwa, uwekezaji mkubwa umeendelea kufanyika, kwa hatuna visingizio vingi, na tutaendelea kufanya kila linalowezekana ili tutoe watoto ambao wakija kwenu muweze kutusaidia kuwalea waendelee vizuri, tupate majinius kwa ajili ya nchi yetu. Asante sana.
Naitwa Dr. Pius Muzzazzi, ni daktari bingwa wa watoto lakini pia ni rais wa Chama cha Madaktari wa Watoto Tanzania. Leo tuna mkutano wetu wa mwaka au sisi huwa tunaita AGM au Annual General Meeting. Hii kila mwaka huwa tunafanya mkutano, lakini pia ni mkutano wa kisayansi. Kwa hiyo tumekutana madaktari wa watoto kutoka sehemu zote za Tanzania, lakini pia tuna discuss au tunashauriana mambo mbalimbali ya kisayansi hasa kuhusu afya ya mtoto. Kwa hiyo kuna tafiti zilizofanywa na madaktari wetu wa watoto zote leo kwenye mkutano huu ambao utaanza leo tarehe 17 mpaka 19 zitakuwa zinatolewa, majibu yake yanatolewa kwa sisi, lakini na pia hata kwa madaktari wenzetu wengine na pia hata kwa Watanzania wote. Lakini pia tunamuongelea hasa mtoto na kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka huu tunaita msingi wa afya.
Tunazungumzia jinsi ya kupata matokeo chanya ya kiafya kwa mtoto wa Tanzania. Kwa kifupi, hayo ndio tunaofanya katika hizi siku tatu muhimu. Sasa leo na hizo siku mbili zilizobaki tutazungumza mambo mengi, tafiti, tutazungumzia magonjwa ya watoto wachanga, tutazungumzia magonjwa yasiyoambukiza, tutazungumzia magonjwa ya kuambukiza na kiujumla mambo mengi ya kiafya. Kama unavyojua mikutano mingi ya kisayansi, ninasisitiza sana sana tunazungumza kuhusu afya ya mtoto wa Kitanzania. Sasa hivi tunajitahidi sana, nafikiri mkurugenzi ataelezea kutoka Wizara ya Afya, lakini tunazungumza sana vifo vya watoto wa chini ya miaka 5 kwa sababu ukiangalia vifo vyote vya watoto karibu 50% na zaidi hawa watoto wa chini ya miaka 5 ndo wanachangia katika vifo vya watoto wote. Unaweza kuona tatizo lilivyo kubwa kwa watoto wa miaka chini ya miaka 5.
Kwa majina naitwa Dr. Felix Bundala, ni mkurugenzi msaidizi idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto, ambaye inasimamia huduma za watoto wachanga, watoto na vijana. Kwanza tuipongeze serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikiwekeza katika eneo la afya, lakini hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Tunaona maendeleo makubwa kama nilivyosikia, vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kwa takriban 80% kutoka 556 mwaka 2015-16 mpaka 101 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2021-22. Lakini hali kadhalika vifo vya watoto chini ya miaka 5 navyo vimepungua kwa takriban 35% kutoka 67 2015-16 mpaka 43 2021 na 22, na hapa ni kwa vizazi hai 1000. Tumeona kupungua kidogo kwa vifo vya watoto wachanga kutoka 25 mpaka 24 katika wakati huo huo niliotaja, lakini nafurahi kusema taarifa ya kimataifa, hiyo ilikuwa ni taarifa ya kitaifa iliyotupa taarifa hiyo kutoka 25 mpaka 24 2021, lakini taarifa ya kimataifa ya Machi 2024 inatuonyesha pia vifo vya watoto wachanga navyo vinapungua kwamba viko 19.5 kwa vizazi hai 1000. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tunasema tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na watangulizi wake ambao wameweka rasilimali kubwa katika maeneo hayo ya mama na mtoto. Kwa hiyo kikao hiki cha leo madaktari bingwa wanapokutana ni pamoja na kutamka mafanikio hayo, lakini kwamba tunazo pia kazi kubwa, lakini pia juhudi kubwa ambazo tunataka tuzitekeleze na tufikie malengo ya kimataifa ya mwaka 2020 2030, ambapo sasa tunataka tutoke viwango hivyo vya sasa. Taarifa hiyo ya kimataifa iliyozungumza kwamba tuna 19 mpaka walau 12 kwa vizazi hai 1000. Sasa serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu. Mmesikia kwamba sasa upatikanaji wa wodi maalum kwa ajili ya kulaza watoto wachanga umeongezeka kutoka hospitali 14 mwaka 2018 mpaka 250 Juni 2024. Lakini pia upatikanaji wa vifaa tiba umeendelea kuimarika. Serikali imeelekeza katika rasilimali watu ikiwa ni pamoja na kuajiri mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, mafunzo kazini, na hivi karibuni nimeona zoezi linaloendelea la madaktari bingwa wa Dr. Samia ambao linakwenda nchi nzima. Yote hii inatoa huduma, lakini pia inawajengea uwezo wa watoa huduma na kuimarisha miundombinu ikiwemo wodi za upasuaji, wodi za sehemu za kujifungulia na wodi maalum za watoto wachanga.
Naitwa Dr. Isa Sabi, ni daktari wa watoto, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha madaktari kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi au mkutano. Huu mkutano ni mkutano wa Chama cha Madaktari wa Tanzania wa watoto na ni mkutano wa 25 tokea mikutano huko nyuma, na mkutano huu unafanyika kila mwaka, na pia sambamba na mkutano kunakuwa na sambamba na kongamano la kisayansi kama unavyoona hapa, uzinduzi umefanyika, lakini ukiangalia ratiba au programu yetu kuna mada mbalimbali ambazo tutazijadili kwa siku hizi tatu. Sasa mkutano huu lengo lake ni huwa ni kukutanisha madaktari wote wa watoto, wanachama wa chama cha madaktari kwanza, ili kujadili masuala yanayohusu afya ya mtoto na namna gani ya kuboresha, lakini vile vile kufikisha ujumbe wetu kwa wadau wengine wa afya ya watoto, kwa mfano watunga sera, Wizara ya Afya, TAMISEMI, na wote tumewaalika hapa. Tunakuja kwa pamoja, tunakaa nao, tunadiscuss masuala ambayo yanakuwa yanatukabili katika kutatua au kuboresha afya ya mtoto.
Naitwa Dr. Sister Restituta Muro, nafanya kazi Bugando Medical Center na ninafanya kwa watoto hawa wachanga ambaye sasa hivi tumekuja tunajaribu kukaa kama madaktari bingwa kwa ajili ya kuwatetea hao watoto na tunaendelea kujitahidi na kuwapigania. Vitu ambaye tunapambana nazo ni kule wamama kuchelewa kuja hospitalini kwa mfano, na pamoja na kuwa madaktari wale ambao wanawasaidia kujifungua mapema na kuja, lakini wao wenyewe kama wao wanachelewa kuja. Kwa hiyo mara nyingi tunawapata watoto ambao wanaumwa sana, na ndio maana tunakuwa na vikao vya mara kwa mara sisi kama madaktari kujaribu kuweka mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto wachanga. Lakini kwa ujumla wao wanavyokuja wamama wakiwahi kuja hospitalini mapema, akizaliwa akiwa katika dalili nzuri, yani tuseme mtoto amezaliwa kanalia vizuri, yani tuseme nashindwa kuieleza, sisi tunaita score. Kakiscore vizuri, sisi hatuna shida sana, tunaendelea kwa siku hiyo 7 tuko pamoja nayo pale, tunakasaidia, anakuwa tunamuonyesha mama kumnyonyesha mapema huyo mtoto ili aweze kuendelea vizuri na kumnyonyesha nyumbani, yani aende nyumbani akiwa mzima.